Mrembo Sanchi, ukipenda muite Suraya, ameendelea kusiginizia ujumbe wake kwamba yeye hayuko kimapenzi na Harmonize ama hayuko kwenye mahusiano kimapenzi na Harmonize, kama vile ambavyo tetesi zipo kwenye mitandao ya kijamii kwamba wawili hawa ni wabebes, na hii ni kwa sababu ya kile kilichotokea baada ya kufanya challenge ya kidedea. Suraya challenge yake ilienda kweli kweli, Harmonize alimsifia, lakini pia kuna show ambayo Harmonize aliipiga maeneo ya Tegeta na akawa amelitaja jina la Sanchi, na mzungumzia Suraya, na watu wakagongelea msumari kwamba Harmonize sasa hivi usingizi wake ni Sanchi. Lakini baada ya hapo pia walikutana, kukawa na ukaribu wa Harmonize na Sanchi ambao ulifanya wengi waone kwamba Harmonize na Sanchi ama Suraya wanatoka. Sasa Sanchi amesema yeye na Harmonize sio wapenzi, ni marafiki. Pia aliwahi kukutana naye kwenye chakula cha jioni na marafiki wengine, na watu wasikuze mambo. Mrembo huyo alijibu swali la shabiki aliyeuliza kama yeye na Harmonize wanatoka kimapenzi katika ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, ambapo yeye alitaka mashabiki wamuulize chochote na yeye atawajibu. Kwa hiyo shabiki aliuliza, dating with Harmonize, kwamba wewe na Harmonize ni wapenzi, mnatoka pamoja? Sanchi hapa alijibu na kusema kwamba hapana, we share a friend and it happened we meet at a dinner with other friends. Msikuze mambo jamani, lo, akiwa anamaanisha kwamba hawatoki kimapenzi, ni marafiki, na pia waliwahi kukutana naye kwenye chakula cha jioni akiwa na marafiki wengine. Kwa hiyo watu wasikuze mambo. Kwa hiyo kile kipindi tunamuona Harmonize anampokea Sanchi na vitu kama hivyo, walikutana tu kwenye chakula cha pamoja, maana yake sio kwenye mambo mengine kama vile ambavyo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia juzi kati kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha akiwa na mwanaume wake mwingine, kitendo ambacho kiliendelea kuonyesha kwamba yeye na Harmonize sio wapenzi, na kuandika maneno kwamba anamsherehekea mwanaume ambaye ni kama makazi yake, utulivu wake pale ambapo anakuwa anapitia changamoto mbalimbali, tabasamu lililo nyuma ya amani yake, upendo ambao unazungumza kimya kimya kwa nguvu, mwanaume pekee ambaye anasema atamchagua mara mbili kwenye maombi yake na katika ulimwengu wake. Akaendelea kwa kumwambia kwamba wewe ni furaha yangu, joto langu, tai wangu, heri ya siku ya kuzaliwa kwa binadamu ninayempenda zaidi. Kwa hiyo aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtakia heri ya kuzaliwa mpenzi wake huyu ambaye hakuwa Harmonize. Kwa hiyo ameendelea kusiginiza kwamba yeye na Harmonize si chochote, si lolote, ni marafiki tu. Maoni yako ni yapi? Yaweke hapa kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.